Kwamba manufaa ya kuwa na ustawi wa jamii iliyo bora maana yake ni nini? Kwa sababu tukiwa na idara ya ustawi wa jamii inayofanya kazi yake, moja, tutapunguza mzigo wa serikali wa kuhudumia watu ambao wana changamoto za kijamii. Tukiwa na ustawi jamii inayofanya kazi yake vizuri na kwa mipango mlionayo na kwa muda mtakaokaa hapa, tutakuwa na ndoa imara zaidi. Hata ndoa ambazo zitakuwa na migogoro zitatafutiwa suluhu kwa haraka, na hivyo kupunguza wimbi la kuwa na watoto wa mitaani, kwa sababu tafiti zimeonyesha na tumeambiwa watoto wa mitaani ni zao la migogoro ya ndoa kwa kiwango kikubwa. Tukiwa na ustawi wa jamii inayofanya kazi yake vizuri, matumizi ya dawa za kulevya, bajeti tunayowekeza kwa ajili ya kupambana na madawa ya kulevya itapungua, na hivyo fedha hizo zitafanya kazi nyingine. Kwa hiyo mtu yeyote anayeona aibu kutenga bajeti kwa ajili ya ustawi wa jamii, kwa kweli anatupa mzigo mkubwa kesho kwa ajili ya kuhudumia jamii yetu. Ni lazima tushughulike na chanzo cha tatizo kuliko kushughulika na matokeo ya jambo lililotokea baada ya kutokufanya wajibu fulani. Wajibu huu ni wenu, wana ustawi wa jamii. Na nimesimama hapa kama naibu waziri anayesimamia uratibu. Msijione wanyonge. Ninyi wenyewe furukuteni, pambaneni. Akitokea mtu kukuonyesha wewe kuwa duni ukakubali, ni wewe umempa nafasi hiyo ya kukudunisha. Muonyeshe umuhimu wako. Na wakati mwingine msisubiri kupangiwa kazi maofisini kwenye halmashauri zenu. Buni kazi yako, mwambie mkurugenzi, nina kazi hii ya kufanya, ninaomba nikujulishe nitakuwa na ratiba hii kesho. Usisubiri kuwa na rasilimali fedha kwanza, kuwa na moyo wa kufanya kazi, rasilimali itakukuta barabarani kwa ajili ya kufanya kazi. Changamoto tulionayo, tunao watu wanawaza kwanza kuwe na fedha ndio kuwe na mipango ya kazi. Mtasubiri sana. Lakini mkianza kufanya kazi wakati mnasubiri pesa, pesa itawakuta, mtakwenda mbele na kazi itaonekana. Wapeni sababu ya kila mtu anaposimama ataje ustawi wa jamii. Wapeni sababu kila anayesimama kanisani kuhubiri ahubiri ustawi wa jamii. Wapeni kazi polisi wa nchi yetu wafanye kazi ya ustawi wa jamii. Wapeni kazi walimu wa Tanzania wafundishe ustawi wa jamii. Wapeni kazi kila mtu anayefanya kazi yake, hata anayepiga kamera hapa, anayenipiga picha, apige picha yenye mlengo wa ustawi wa jamii. Kazi hii haiwezi kufanywa kwa risala ndefu na maelezo marefu. Hapana. Nataka niwatie moyo na niwapeni changamoto. Moja ya imani yangu na kile ninachoamini kwenye maisha, ukipewa kazi, ingia ifanye kazi, rasilimali zitakukuta mbele ya safari. Na mimi kama kiongozi mwenzako Mheshimiwa Dorothy, Dr. Dorothy Gwajima,